Amen.
Mimi nimefika hapa kwa kusudi la Mungu, lakini yote ni kwa kupitia dada yangu Mama Maua.
Mama Maua. Amen.
Mungu Mama Maua nikiwa Dar es Salaam alimleta binti yangu hapa, anaitwa Aika, ana matatizo ya miguu na ganzi. Nikawa nawasiliana naye akanipa taarifa, akaniambia mwanao sasa hivi anaendelea vizuri, nimempeleka kwa baba. Nikamwambia sawa, ila siku nikija Dodoma nitafika na mimi nije nifike nimuone. Nikaja nikaenda kaonana na Mama Maua, akaniambia ndugu yangu kuna semina. Nikamwambia mimi nataka kuondoka siku fulani, lakini umesema kuna semina, mimi nitabaki kwa ajili ya hiyo semina.
Kwa ajili ya hiyo semina.
Nikafika kesho yake nikawa nimetokea mjini nakuja. Basi nikawasiliana na Mama Maua, nashukuru Mungu nikafika. Kufika hapa kwa kweli Mungu ni mkubwa jamani.
Amen.
Anayedharau madhabahu haya kakosa kila kitu.
Oh yes. Amen.
Na ajue yeye si, yani sijui niseme ni mfu. Yaani kwa kweli siwezi kusema ukuu wa Mungu alionitendea. Nimetembea makanisa mengi, lakini hapa Baba sina cha kusema, nasema asante sana.
Amen. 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 Mchapie Bwana Yesu makofi mazuri. Baada ya kufika mahali hapa kitu gani kimetendeka?
Baada ya kufika mahali hapa, nimerudi nyumbani, nilizima simu. Mume wangu mimi tulikuwa hatuna mawasiliano mazuri. Akanipigia simu.
Kwa muda gani?
Nina muda karibia hata miezi, yani karibia hata miaka. Akanipigia simu. Kesho yake alinitumia hela pasipo hata mimi kujua, imeingia hela tu.
Na haukuomba.
Na sijamuomba. Hapo ukiangalia siku ya nyuma mpaka nakuja hapa kanisani sadaka, nasema mbele ya madhabahu hii kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, nilikuwa nina 200 mfukoni. Lakini ukiniona ninapita barabarani ni mama mzuri, mama mwenye heshima, mama ana mwili, mama unaweza kusema anatembelea gari, lakini hata baiskeli ya miti wapendwa sina.
Ongeza makofi hapo ulipo. Ongeza makofi hapo ulipo. Ni wewe tu mwenyewe unajijua mfukoni una shilingi ngapi.
Ninamshukuru Mungu, nilitembea na imani. Na wakati natoa ile sadaka nilisema Mungu, ninajimaliza. Ninajimaliza nilipokuja na
Ulipofika kwenye siku ya kwanza, ya semina.
siku ya kwanza Ndio. Nilisema ninajimaliza nilipokuja nikatoke vingine, nisiwe Monica yule wa mwaka jana.
Oh yes.
Nisiwe Monica wa mwaka huu.
Oh yes.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Nimepata miamala mitatu ambayo sikutegemea.
Na haukuiomba.
Sijamuomba mtu yoyote.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Ongeza tena, ongeza.
Vile vile nikiwa huku kwenye semina Dar es Salaam kule nina kiofisi changu tu ambacho ninachopatia riziki.
Sio kiofisi, sio kiofisi, sema nina ofisi.
Kwa neema napokea ya Bwana.
Amen.
Basi nina binti nimemwacha pale na mabosi wangu mimi ni wa China. Kwa hiyo akaniambia, dada, kuna fungu wa China wametuletea ya kuendeleza ofisi.
Ya kuendeleza ofisi. Haleluya! Ilikuwa ni siku ya ngapi hiyo ya semina?
Jana ilikuwa siku ya tatu. Mimi niko ndani ya semina, wenyewe wametoa kule.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri.